Nyama ameshusha chuma kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns, lakini pia katambulisha uzi wa pre-season, umeona?
Yeah. Nimeuona bonge moja la uzi.
Uzi matata kweli kweli.
Yaani najiuliza kama ule ndo uzi kwa ajili ya pre-season ama mechi za kirafiki pre-season kama ambavyo inazungumzwa, itakuwaje msimu ukianza ama jezi za msimu zitakuwaje?
Naam. Itakuwa balaa.
Zitakuwa balaa vibaya mno. Yaani naona kabisa kuna namna ambavyo Simba amepiga hatua, kwa sababu ukitazama vitu ambavyo anavifanya, of course ukilinganisha na huku ambako ametoka ama ligi yetu ilikokuwa, unaona kuna namna ambavyo Simba bado anaendelea kuwa chuo cha mpira kama ambavyo Bernard Morrison amewahi kuzungumza. Aliwahi kuzungumza kwamba Simba ni chuo cha mpira na hivi sasa anadhihirisha hilo kwa kutoa funzo kwa vilabu vingine. Unajua ukizungumza hivi ndio utaonekana unaipendelea timu fulani, lakini you can imagine Simba ndiye ambaye ameshika nafasi ya tatu msimu uliopita. Simba huyo huyo msimu huu amekosa ubingwa, hana kombe lolote, lakini ameweza kusaini mikataba ambayo inamtofautisha na vilabu ambavyo aidha ni mabingwa kwenye ligi tofauti tofauti ama vimefanya vizuri kwenye michuano husika ambayo alikuwa anashiriki. Kwa unaona Simba ameitengeneza brand yake kiasi ambacho kinavutia wadhamini kuja kudhamini bila kujali nyakati ambazo wanapitia. Kwenye maendeleo kuna aina mbili za maendeleo. Kuna individual development alafu kuna social development. Tunapozungumzia development ya kwa maana individual development, kwa mfano ukija sasa kwa kikosi cha Simba utaangalia maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kwa maana labda mchezaji ama unazungumzia labda mwalimu ama technical bench kiujumla. Sasa unaenda kumleti mtu mmoja mmoja, lakini ukija kwenye social unazungumzia kiujumla. Sasa ukienda kwenye mpira ukisema social ni kama Simba hiki anachokifanya hivi sasa ni maendeleo ya kitimu. Tazama namna ambavyo amemtambulisha mchezaji wake jana, amekwenda kuvunja rekodi. Nilikuwa naangalia ile jana masaa lisali moja tu baada ya kutamatika, mimi nikaposti baada ya kutambulishwa ule beki, nikaangalia asubuhi tena, yani nafikisha masaa mawili ile asubuhi tayari Simba alishavunja rekodi ya mchezaji ambaye ametambulishwa siku tatu nne kabla, yani kama wiki zinapita hivi sasa.
Baada ya kutambulishwa
Musa Barakonte, beki mmoja tu amevunja rekodi kwenye viewers.
alivunja.
Kwa unaona namna ambavyo Simba amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na sio kwa bahati mbaya, ni kulingana pia na daraja ama standard ambayo ameiseti kwenye namna ya kuwasilisha vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kwangu mimi nafikiri kwa hiki ambacho Simba anakifanya ni maendeleo ya kimpira, lakini pia maendeleo ya kama timu binafsi, namna ambavyo inaweza kuwa inajileti ama inajitofautisha na vilabu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba amepiga hatua sana kwenye hilo, hususan kwenye masuala ya kimitandao, yani kwenye ile idara ya habari na mawasiliano. Juzi nilikuwa nazungumza yule admin wa Simba akukaa darasani kwa bahati mbaya, lakini inawezekana niliiweka vibaya. Tuiweke sasa kiujumla, idara ya habari na mawasiliano Wekundu wa Msimbazi Simba inafanya kazi kubwa sana chini ya Ahmed Ally.
Wanajiuliza, watu wengi wanajiuliza ya kwamba kama jezi za pre-season ziko hivi, jezi yenyewe sasa itakuwaje?
Yeah. Ndo swali ambalo mimi binafsi bado najiuliza na nimekosa majibu, kwa sababu ukitazama sifa za ile jezi, yaani unajaribu kutembea barani Afrika utaokota chache sana, yani za kufanana na ile daraja.
Yake ni ya kimataifa kweli?
Level yake ni ya kimataifa, yani hajakosea kusema mdhamini ambaye wako naye ni wa level za kimataifa, amedhihirisha hilo. Alafu tazama Betway namna ambavyo imewekwa, yani umetumika ubunifu hali ya juu sana. Yani kwa misimu kadhaa imepita nimeona jezi nyingi sana za Simba. Of course ilikuwa nzuri, lakini hii jezi haihitaji hata ushauri wa daktari kujua ni miongoni mwa jezi bora barani Afrika.
Kwa maana ya kwamba jezi ambazo zote aliwahi kuwa nazo mnyama Simba, hii ni zaidi ya zote, bora zaidi.
Bila kuwakosea heshima wadhamini ambao wamewahi kuwa wabunifu kwenye kutengeneza jezi za Simba, kwa maana Sunderland, Vunja Bei ambao nimewajua mimi. Lakini huyu mwamba Jailuti chini ya Diadora, hawa ni mashine ya kazi kaka. Ni watu wengine vibaya mno hawa.
Wanafanya kazi kubwa sana. Yani you can imagine ile ni jezi tu ya kwa ajili ya pre-season, mechi za kirafiki.
Ya pre-season. Mechi za kirafiki ile.
Wakati tayari ile pale ilishavunja rekodi. Yani ile jezi ukiitazama inaweza kwenda kuchukua sifa ya jezi bora barani Afrika ile pale.
Ile ambayo ya pre-season.
Ile ile ya pre-season ile inachukua sifa za kuwa jezi bora. Tazama jezi bora ya blue ya msimu uliopita. Jezi ya blue msimu uliopita. Kwa maana ile yenyewe sasa ya msimu haingii kwenye huyu, haingii kwa huyu ambaye ndiye wa pre-season tu, haingii. Haziingii yani kiujumla na kusanya zile jezi za Simba ambazo zimepita. Haziingii kaka pale bila kuwakosea heshima. Ukweli lazima uwekwe wazi kwa sababu tazama tu namna ambavyo jezi imeweza kunakshiwa, yani rangi imetulia, lakini pia ubunifu wa namna ambavyo imetengenezwa huko. Alafu nakuja kwenye kwanza jezi inaanzia hapa kwenye kola hapa shingoni hapa. Ametumia ubunifu hali ya juu sana, lakini unakuja kwenye hii lebo ambayo imepita hapa. Alafu ikaekwa Jayrutty huku Diadora, hapa kuna Diadora. Watu wamekuwa wakiuliza sana why Jayrutty ambaye ndo mdhamini wa jezi hizi amepata nafasi ndogo sana kwenye namna ya kutangaza jina lake kwenye jezi husika kuliko hawa Diadora labda na Mohamed Dewji. Lakini nafikiri tu ni ubunifu, kwa sababu tunaijua anaitengeneza jezi, tutasema ama mdhamini wa jezi ama msambaza vifaa vya Simba ni Jayrutty. Kwa hata bila kumweka sana matangazo, unajua tu kabisa hizi jezi ziko chini ya Jayrutty.
Maana Jayrutty tunaweza tukasema ya kwamba ameitendea haki klabu ya Simba katika hili.
Hakika kwa kweli, yani naanza kuchukua zile ahadi zake, namna ambavyo alikuwa anaizungumza kwa ukubwa, na namuamini kwa sababu ameonyesha kwa mfano, yani kwa muda mchache sana namna ambavyo jezi imetengenezwa. Unajua ni muda mchache sana jezi, lakini imeweza kutengenezwa kwa level ya hali ya juu sana. Kwangu mimi nimpongeze, amefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo nafikiri sio tu mimi ambaye namsifia, watu wengi ambao wameona, kwa sababu jana tu imeanza ile ile tu jana, baada ya mchezaji beki Rushine kutambulishwa ama kutangazwa, watu wengi wakaanza kusema kwamba ukiachana na huyo mchezaji, hebu iangalie jezi. Na kitu pia ambacho nawapongeza Simba ni kwenye namna ambavyo msimu huu amekuja kitofauti sana. Yaani mchezaji wa kwanza anatambulishwa amevaa jezi mpya ambaye ameondoa tayari yule mdhamini wa msimu ambaye umepita na ambaye tayari wamevunja naye mkataba ama hawatoendelea naye tena, kitu ambacho ni cha kuigwa.
Yeah. Hatujazoea hiyo.
Yes, yani tumekuwa nyuma nyuma sana, lakini Simba amekuja kutuonyesha kwenye hili na tunarudi kuwa pale. Simba ni chuo cha mpira kweli. Yaani ujaribu tu kuchukua sifa hizi ndogo ndogo, kwa sababu Azam ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kutangaza jezi zake za msimu, lakini kuna mchezaji ambaye ametambulishwa na ile jezi? Hakuna. Hakuna, wachezaji wote wametambulishwa na jezi za msimu uliopita, japokuwa ziko chini ndio ya huyo huyo mdhamini, hawajabadilishana, lakini kuna ile hali ambayo unaitambulisha jezi yako na mtambulisha mchezaji wako. Jezi inakuwa inaongeza thamani, lakini pia hata mchezaji anaongeza thamani. Kwa kwenye hili Simba amefanikiwa na niwapongeze. Unatazama tu ubunifu ambao wamekuwa nao kwenye namna tu ya kupokea kibegi cha usajili, uliona ubunifu ambao walikuwa nao, lakini mchezaji wao wa kwanza tu jana, of course tulikuwa tunajua kabisa Rushine amesajiliwa Simba, lakini kitendo cha kutambulishwa wakawa wametuacha midomo wazi watu wengi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo.
Katika usajili huu wa Rushine De Reuck kutokea pale South Africa, unawapa asilimia ngapi mnyama Simba kwamba hapa kweli usajili wa maana?
Ya, binafsi nawapa asilimia kubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye nimemfuatilia, ni mchezaji mzuri as a professional, ni beki wa kati, beki ambaye ana sifa zifuatazo. Kitu ambacho yuko nacho kwanza ni ule utulivu akiwa kwenye eneo lake sasa mchezaji kama mchezaji, kwa maana eneo la kiulinzi. Sifa nyingine ni moja kati ya mabeki ambao wanajua kusoma movement za wachezaji wa timu pinzani bila kujali aina ya mchezaji ambaye anakwenda kukabiliana naye. Kitu ambacho nawapongeza hapa Simba ni kama ameanza kutoka kwenye ile dhana ya kuamini kwamba tuna project ya vijana. Tuliweke sawa. Simba msimu ukiwalinganisha na misimu miwili ambayo imepita, unaona kabisa msimu huu Simba ametoka kwenye ile dhana ya kusema kwamba ana project na vijana, ama ukitazama hata aina ya sajili ambazo wamezifanya, yani unatazama wachezaji wengi si vijana, Ni wachezaji ambao tayari wameshathibitisha daraja la ubora kwenye timu ambazo wanatokea ama ndo tayari wapo kwenye fomu ya kuthibitisha kile ambacho wako nacho. Simba sehemu ambayo wamefeli misimu kadhaa hapa nyuma, walikuwa wanasajili wachezaji ambao wanakuja kuhitaji muda wa kuonyesha walichonacho. Wakati huo huo mashabiki wanataka hayo mafanikio, wanataka makombe, wanataka kuiona timu inafika kwenye hizo level za juu kwenye michuano ya kimataifa. Lakini msimu huu Simba mbali na kuwa na wachezaji vijana, kwa sababu bado hajamaliza, wako wachezaji vijana ambao mimi tayari taarifa zao ninazo, wameshajiunga na Simba. Lakini watazama mchanganyiko wa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba, unagundua kwamba Simba anadhamiria kufanya long project na project ya muda mrefu. Yaani project ya muda mfupi, lakini pia project ya muda mrefu. Muda mfupi ni kuleta wachezaji ambao tayari wako kwenye hilo daraja la kwenda kumpa kitu kizuri Simba kwenye mashindano husika. Lakini kuwa na wachezaji vijana maana yake unawatengeneza taratibu kuja kufikia kwenye hizo lenki ama madaraja ya kwenda kushindana kwenye mashindano husika. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri Simba amefanikiwa, na nafikiri kitu ambacho pia walifanikiwa ni kumuhusisha Fadlu Davids kwenye usajili. Kwa asilimia kubwa sana utazama aina ya wachezaji ambao wanatua Simba, unakuwa una shaka na kile ambacho Fadlu anakihitaji msimu ujao. You can imagine Jonathan Sowah miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mechi chache ambazo amecheza amehusika kwenye magoli 13 hadi hivi sasa. Lakini unamtaja mchezaji kama Neo Maema. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kikosi cha Mamelodi Sundowns, sio? Lakini unatazama daraja la ubora ambao yuko nao na unatazama nini ambacho anakuja kukiongeza kwenye kikosi cha Simba, unagundua kwamba kwa msimu huu Simba anajaribu kuleta wachezaji ambao hawatakuja kuhitaji muda kuthibitisha kile ambacho wako nacho. Yeah.
Katika hili usajili huu Yusufu, unamwona mnyama akitinga hatua ya fainali kama alivyofanya msimu uliopita kombe la shirikisho?
Ya, kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wa Simba hususan kwenye michuano ya kimataifa, tumemshuhudia misimu kadhaa hata kama hayuko bora sana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Tunatazama linapokuja swala la michuano ya kimataifa, kumekuwa na taswira tofauti ya kile ambacho Simba yuko nacho ndani ya ligi yake ambayo anatokea. Huwa anajaribu kujitofautisha na vilabu vingine hususan kwenye michuano ya kimataifa kulingana na muitikio ama maandalizi ya kuendelea kwenye haya mashindano husika. Huwa anajaribu kuwarudisha wachezaji wake bila kujali madaraja ambayo wako nayo, bila kujali nyakati ambazo anazipitia, lakini huwa anaweza kuwaunganisha na kwenda kupata kitu bora. Msimu kadhaa ambao imepita, msimu juzi Simba ameenda hatua ya robo finali, sio? Lakini msimu akiwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao ni kama ndo anajitafuta kuweza kuyafikia mafanikio, ameweza kufika finali ya CAF Confederation, si ndio? Lakini unatazama sasa wakiwa pia na huyo huyo kocha ameweza kuonyesha utofauti wa hii Simba ambayo wengi walikuwa wanaijengea taswira kwenye msimu uliopita, kwa maana kushika nafasi ya tatu ndani ya ligi kuu, lakini pia kuishia hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa. Lakini msimu huu ameweza kufika kwenye hatua za juu sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya finali, lakini pia kashika nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo kwa kutazama tu kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita na aina ya sajili ambazo anazifanya, unaona kabisa Simba msimu ujao amedhamiria kwenda kutoa mataji, kwa maana amedhamiria kwenda kushindana ili kuona namna gani ambavyo anaweza kuvuna matokeo chanya kulingana na madaraja ya wachezaji ambao amewaleta, lakini pia kulingana na aina ya wachezaji ambao tayari wapo kwenye kikosi na kile ambacho kinatengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri end of the day lazima tubakishe maneno, kwa sababu kitendo cha mchezaji kusajiliwa hilo ni jambo moja, lakini kitendo pia cha mchezaji kuanza kuonyesha nini ambacho yuko nacho ni jambo lingine. Na kitu kingine, wachezaji wamekuwa wakija kwenye vikosi vya hivi Simba na Yanga, waweza ukamleta kwa matarajio makubwa sana, lakini mwisho wa msimu akaondoka kama wachezaji wengine. Nitaenda kwa Deborah Fernandes Mavambo binafsi, wakati msimu unaanza, kwa maana msimu jana, msimu huu wakati unatamatika, ukiwa unaanza ule msimu, sikuwa naona kama Deborah Fernandes atapewa thank you ndani ya kikosi cha Simba, lakini mwisho wa msimu ameondoka, si ndio? Valentin Nouma nilikuwa naona ni kama mchezaji ambaye anaweza akapewa muda, lakini end of the day ni mchezaji ambaye hatakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Simba cha msimu ujao. Kwa hiyo usishangae hata Rushine ama Neo Maema. Sitaki kuwapa asilimia kubwa sana mashabiki wa Simba kwamba Wanaenda kupata wachezaji ambao wanaenda kuingia kikosi cha kwanza moja kwa moja, ama wachezaji hawa moja kwa moja wote wataenda kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja. Kwanza lazima wapo watakaoingia na wapo ambao watatoka kwenye wale ambao walikuwepo msimu ambao umepita. Lakini hao hao ambao wamesajiliwa wapo ambao wataklik na ambao watashindwa kuklik na wataondoka. Kwa hiyo this is the house of football. Hivi ndivyo ambavyo mpira ulivyo. Yaani haya maisha lazima uyaishi. Leo uko hapa, kesho uko pale, utaingia kwenye mfumo au utaingia, na maisha mengine lazima yaendelee.
Bana Che Malone Fondoh amepewa thank you ndani ya klabu ya Mnyaya wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi thank you yake, una mashaka nayo au alikuwa sahihi mnyama kumwacha?
Yeah, nafikiri Simba alikuwa sahihi binafsi. Of course sitaki kuvunja imani ya kile ambacho Che Fondoh Malone amekionyesha wakati ambao anaitumikia klabu ya Simba, lakini nataka kuelewa nini ambacho kimemfanya Fadlu Davids kuhisi ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Che Fondoh Malone na kutafuta beki mwingine. Nafikiri kwenye idadi kubwa ya mabao ambayo Simba amefungwa hasa kwenye michuano ya kimataifa, yako makosa binafsi ambayo yalisababishwa na Che Fondoh Malone. Sasa kwa daraja ambalo timu kama klabu ya Simba imefikia na mashindano ambayo Simba anashiriki, ili Simba uweze kumfunga inahitaji kuthibitisha daraja la ubora ulionao kuweza kuifungua ile safu ya ulinzi ya Simba uweze kuliona lango la Simba, na sio kuifunga Simba kwa sababu ya makosa ya mchezaji mmoja. Ngoja nirudie tuiweke vizuri. Yaani daraja ambalo Simba amefikia haiko kwenye daraja la kufungwa kwa sababu ya makosa ya mchezaji mmoja ama kwa sababu ya makosa ya mchezaji binafsi. Simba daraja ambalo yuko ni kufungwa kulingana na ubora wa wachezaji wa timu pinzani na sio kufungwa kwa ajili ya makosa ya timu ama kwa ajili ya makosa ya mtu mmoja. Hiki ndicho ambacho Fadlu Davids amekiangalia. Inawezekana kwenye mechi dhidi ya FC Bravos Simba angeweza kupoteza uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu makosa pia alianzia hapo. Utarudi mechi ya Ahly Tripoli uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la kwanza anafunga Mabululu, makosa alianzia kwenye eneo la poor marking ya Che Fondoh Malone. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sitaki kulaumu nini ambacho Malone alikuwa nacho kwenye klabu ya Simba, lakini nimpongeze kwa kile ambacho alikionyesha kwa wakati wake, kwa sababu wakati anaingia alikuta wachezaji ambao walikuwepo na akaweza kuwatoa kwenye kikosi cha kwanza. Kipindi kile ameanza vizuri na Enoch Inonga Baka. Tuliona ni mchezaji mzuri, na of course wakati anakuja alikuja kwa matarajio makubwa, na hata anakuja Simba siko timu ambazo zilikuwa zinamhitaji. Kwa hiyo ni maisha, ni sehemu ya maisha ya Simba ambayo ameyaonyesha akiwa Simba. Umefika wakati anaenda kwenye klabu nyingine. Unajua mchezaji kuondoka kwenye kikosi huwa kuna sehemu mbili ambazo zinaweza zikamfanya mchezaji akaondoka. Sehemu ya kwanza ni kuona kwamba mchango ambao yuko nao mchezaji aidha umefikia mwisho ama wanahitaji mchezaji bora zaidi ya kile ambacho kipo kwenye kikosi. Na tunavyoona mchezaji anashindwa kuonyesha kile alichonacho ama anapewa nafasi lakini anakuwa na mistake ama makosa binafsi, aidha mwalimu ameshindwa kumtengenezea mazingira ya kuyapunguza yale makosa, kumfanya mchezaji abaki kwenye ile standard ya ubora alionao, ama ni mchezaji tayari kocha anajaribu kufanya mbinu za kumuondoa kwenye yale makosa, lakini kulingana aidha na mazingira ambayo anakutana nayo yanamfanya ashindwe kutoka kwenye hayo makosa madogo madogo ambayo amekuwa nayo. Kwa naamini kwamba yale makosa ambayo Che Fondoh Malone alikuwa nayo, aidha kocha alishindwa kupata mbinu sahihi ama njia ya kuweza kumpunguzia yale makosa Che Fondoh Malone, ama ni daraja la ubora wake umeshuka na Simba ameona ni wakati sahihi wa kupata mchezaji ambaye ana kiwango zaidi ya yule ambaye alikuwepo, kwa maana Che Fondoh Malone. Ndio maana wamemtambulisha huyu beki mpya kutoka Mamelodi Sundowns. Lakini kwa taarifa ambazo ziko pia wameshamalizana na Wilson Nangu wa JKT Tanzania. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi naamini kama watajiunga na Simba kwa kile ambacho alikuwa nacho na akaweza kuiendo pressure ya timu ambayo anakwenda kuitumikia, naona kabisa pacha inakwenda kutengenezwa kati ya brother Hamza, lakini pia kutakuwa na pacha ya Chamou Karaboue pamoja na beki Lushaini. Kwa hiyo kwangu mimi hadi hivi sasa Simba Kwenye sajili zao kwa maana ya CV ama kwenye majina ama ukija kwenye namba za wachezaji ambao wamewaleta, unaona kabisa ni wachezaji ambao wanakwenda kufanya jambo kubwa sana msimu ujao kulingana na kile ambacho Simba alikuwa nacho, lakini sitaki kuwapa asilimia kubwa sana.
Maana tetesi ulizonazo kwenye usajili wa mnyama Simba, nani bado ambaye chuma kinatakiwa kuingia pale?
Chuma ambacho kipo hadi ni huyu kijana kutoka Zanzibar, kutoka Azam Complex Chamazi, namba 6 ya taifa tuiite hivyo, Fei Sai Salum Fei Toto Abdalla. Yes, ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba bado wanapambana sana kuhakikisha wanapata sajili yake, kwa sababu huyu ndo mchezaji ambaye atakuwa, naweza nikasema, mchezaji bora kuliko wachezaji wote, kwa maana Simba amedhamiria kupata mchezaji mmoja ambaye atakuwa ameubeba usajili mzima. Ngoja niweke sawa. Kwa mfano msimu kadhaa kwa upande wa Young Africans walikuwa na Skudu Makudubela, ndo alibeba ile dhana nzima ya usajili. Kwa upande wa Simba nafikiri alikuwa nani? Kwa msimu alikuwa SGR, yes. Msimu juzi sijui alikuwa msimu juzi sio alikuwa ni Moses Phiri, sio alikuwa ni Aubin Kramo, kati yao. Sasa kwa msimu Simba amedhamiria kupata mchezaji mmoja ambaye atakuwa amebeba ile dhana ya usajili, amebeba usajili mzima, aidha kwenye namna ya kumpata ama kwenye namna ya kumlipa ama usajili wake kuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo kuna huyo usajili ambao Simba anapambana kuweza kuhakikisha anapata huyo mchezaji ambaye atakuwa amebeba usajili mzima. Na of course Simba anajaribu kupambana kwa sababu pia Azam nao bado anamhitaji Fei, lakini vita bado ni mbichi. Vita bado ni mbichi kwa sababu Azam wamempa kijana mkataba baada ya kuona kwamba anashawishika kwenda kwenye klabu ya Simba. Wamempa mkataba mrefu sana na mkataba ambao kwenye namna ya kimalipo, kwa maana ya kifedha, wametoa hela nyingi sana, milioni 70 kwa mwezi, lakini pia ukiwa na ofa nyingi tena, yani kuna gari, si kuna nyumba. Lakini kijana atachagua sasa yeye kwenda kucheza kwenye timu ya mataji ama na kuhakikishia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa au kwa hela nzuri.